Napata maswali mengi sana kwamba mimi nakwenda awamu ya kwanza nashindwa kurudia awamu ya pili na ninakaa muda mrefu ili kuweza kupata hiyo awamu ya pili, na nikipata hiyo awamu ya pili basi uume unakuwa hauna nguvu, yani sio strong kama ile awamu ya kwanza. Jamani, niwaambie kwamba nimeshawaeleza sana tiba na nini kifanyike ili uweze kurudi kuwa strong. Mimi ni mzima wa afya, sijui wewe kama ni mzima wa afya. Natumaini pia ni mzima wa afya. Sasa acha niwaelekeze wale wenye kupata wasiwasi na wanaoniuliza maswali mengi, nini wafanye kama inawatokea hiyo hali kwamba wanaweza kwenda awamu ya kwanza na wanashindwa kurudia awamu ya pili. Sasa kitu ambacho unachohitaji kukifanya, kwanza ujue kwamba tayari una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, na leo nitakuelekeza ile dawa ambayo ni best zaidi kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo. Kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na unashindwa kurudia awamu ya pili ama awamu ya tatu, lakini pia unaweza kwenda awamu ya kwanza ama awamu ya pili na kuwa uume sio strong vile kama unavyosimama katika awamu ya kwanza, basi hivi ndivyo unavyohitaji kufanya. Sababu inayokufanya kuwa hivyo, kwanza huna ule uwezo wa kushiriki tendo la ndoa vizuri kwa sababu homoni ya testosterone imeshuka sana, lakini pili, mishipa ya uume imesinyaa pamoja na misuli inayoweza kusababisha kwamba mwanaume hawe strong zaidi kuwa imelegea pia vile vile, na kuweza kusababishia maumbile kusinyaa, kuwa madogo, kurudi ndani na nywea sana. Hizo zote ndio sababu kuu kwa sababu hiyo. Sasa nini kifanyike ili kuweza kuepukana na hiyo hadha inayokukuta? Kwanza tafuta maua ya chikichi, tafuta maua ya tende, kama unafahamu maua ya tende ama tende zenyewe. Tafuta maua ya chikichi, tafuta tende, unga wa mdalasini, uwatu na pilipili mtama. Vitu vyote hivi utavisaga. Baada ya kuvisaga kwa wakati mmoja, kisha utachemsha. Uchemsha ndani ya dakika 10 mpaka dakika 15. Baada ya hapo utachuja vizuri kabisa. Baada ya kuchuja, tafuta asali pamoja na maziwa fresh, changanya pamoja. Ukisha changanya pamoja asali na maziwa fresh, hakikisha kwamba unakoroga vizuri kabisa na unatunza katika sehemu ambayo haina uwezo wa kuweza kuharibika kwa haraka, aidha kwenye friji ama sehemu iliyokuwa baridi isiweze kuharibika kwa haraka zaidi. Mchanganyiko huu utakapokuwa unatumia asubuhi kikombe kidogo cha kahawa na jioni kikombe kimoja cha kahawa kila siku kwa muda wa siku 14 ama siku 21, basi tutakuwa tumeweza kuimarisha vizuri zaidi katika mfumo wako wa uzazi. Kama hauna ile hisia, unakwenda mara ya kwanza unashindwa kurudia mara ya pili, uume unakuwa sio strong, basi utakapotumia hii ina imani kwamba itaweza kuimarisha sana, itakuimarisha vizuri zaidi na kuweza kuwa bora. Hii ndiyo tiba kwa wale mnaoniuliza kwamba mimi nakwenda awamu ya kwanza nashindwa kurudia awamu ya pili mpaka nikae muda mrefu ama siku nzima ipite. Sasa majibu yenu ndiyo haya. Tumia huu mchanganyiko kwa ajili ya kuweza kumaliza changamoto zako zinazokusumbua. Lakini pia kama utashindwa kuandaa mchanganyiko huu, nina tiba bora, tiba quality inayoweza kumaliza matatizo yako yanayokusumbua kwa muda mrefu kwa haraka sana. Hivyo kama unahitaji tiba hiyo, basi unaweza ukanitafuta ili niweze kukupatia tiba popote pale ulipo. Mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Hizi ndio dawa bora zaidi ambazo ukitumia zinaweza kukurudisha katika hali ya kawaida, katika performance yako ile ya awali kabisa. Tumia leo ili uweze kuona maajabu ya dawa hizi katika upande wa kuweza kutibu changamoto yako ya nguvu za kiume. Nikutakie siku njema.